Ataelewa tu, atakitumia hata kwa siku nyingine.
Basi njoo basi. Njoo.
Hapana, siwezi.
Eh?
Niache.
Basi nisikilize basi nikwambie. Sasa nimekuona bwana wewe. Kitu gani ambacho umefanya eh? Jana siku nzima imeweza kuisha. Wewe ndio umeataka yote mpaka mimi naonekana kama sifai.
Chachandu, oh, chachandu eh.
Ungeniletea nifunge ndio unakuja leo.
Hakuna haja ya kufunga kwa sababu mimi mwenyewe kwanza najikuta kabisa kama nimefungwa. Mimi ninachokiona. Wewe huyu mimi ni mke wangu, inakuwaje? Kwa hiyo utakwambia hiki kilemba kwa funga na huyo. Nakuuliza ulikuwa unafunga na huyo mkongo?
Samani, mimi sikuwa nafahamu chochote. Yes, sikujua, nisingeweza kupata ujasiri huo wa kukuagiza vumbi wakati nalitumia kwa mkeo. Naanzaje kwa mfano?
Wewe unakula mlenda nyumbani, dagaa pambana mie, muda mwingine analeta hata makange, naletaga mimi samaki utengeneze makange. Mimi nina hali ngumu, lakini sio kuniacha mimi. Natumikishwa mimi nikatafute mkongo, kumbe mwenzangu unakalawirwa nchuzi na huyu. Mtu hawezi kuwa na nguvu mpaka atumie kivumbi. Wakati mimi nina nguvu zangu na shujaa, mwisho wa siku mimba utaki mwenyewe ndio utaki mimba mwenyewe tu, lakini miguvu ninayo. Kwa nini unakuja kwa huyu? Nasemaje? Kwa malaya uliofanya siku ya leo mbwa wewe. Haki ya Mungu siwezi kukusamehe katika maisha yangu. Angalia umalaya tu. Kuachika, twende nyumbani ukaachike na kupata laka leo leo mbwa, toka hapa. Oe. Kweli wewe shujaa. Katika hili babangu ni shujaa. Mimi nilikuwa nakuibia kila siku mkongo. Unanipa 30,000 kumbe mkongo unauza 10,000. Halafu mimi nikanapiga 20,000. Kwa hiyo mimi nipiga 20 mara mbili 40,000. Wewe umempiga mke wangu sijui mara ngapi. Thamani ya mke wangu ungekuwa unaijua. Ungekuwa unaijua usingenipa 30 yako ya mkongo. Kamata mkongo wako. Usinijue jue. Nione kama kituo cha polisi nitakung'ata muda wowote mbwa wewe. Na ukiwa na demu wako nalipiti. Ukiwa na demu mtaa huu, hata kwa njia ya kumbaka nitabaka wallah. Nakwambia.
Nahisi hasira, nahisi jazba. Nahisi hasira, nahisi jazba. Wewe mwanamke, wewe nakuchukia vibaya mno. Na bora umekamatwa na mapolisi. Laiti kama nikikutana na wewe huko mtaani, ningekuparagusa hivyo vidole vyako vyote, ningeparagusa paragusa.
Jabali. Kwani unamfahamu?
Moses ndugu wangu, nadhani unakumbuka nilishawahi kukupa story ya mimi na mke wangu kuhusiana na kujifungua. Huyu mwanamke ndio nesi aliyomfungulisha mke wangu, na huyu nesi ndio aliokuja kuniambia kwamba mimi mtoto wangu ni mlemavu wa ngozi na pia amefariki. Kubra das dayo ya masoja. Wewe mwanamke wewe, nasemaje? Humu ndani ni kwamba hautoki, utauzia jela mpaka uniambie mtoto wangu yuko wapi.
Baridi.
Yaani, naomba kwa bahari nisaidie mke wangu. Pole. Ni kweli mke wangu ndio alokufa humo ndani. Semani ni baria. Dakika hizi nageuka. Au mke wangu.
Kiukweli kabisa mie sikutaka matatizo. Nikasema nitafute pete yako ili nikuletee kwa sababu mie nahitaji afya. Bado nahitaji kula mie. Hapa nilipo mke wangu kanichanganya, mwanamke nilikuwa nikimpenda, nikasema siwezi kumtoa kafara kwa sababu nampenda. Lakini nimemfumania na jitu refu. Nimempa talaka. Hivi ninavyokuambia kaondoka kwao Kilwa huko. Sijui Kilwa, sijui ndo Tanga, sijui atajua mwenyewe.
Lakini ningekuwa nimekusikiza wewe ningemtoa tangu muda ule. Ningemtoa kitambo tu, sasa kwa tajiri mie. Ila tu mapenzi ndio alionifanya kashindwa kumtoa. Ila siongee sana. Mzee, nimekuletea pete yako. Ndio hii hapa. Mzee, sitaki matatizo. Simtafutie mtu nongwa. Hakuna tunachodaiana hapo. Pete yako ndio hiyo na hakuna kitu chochote nilichochukua zaidi ya hicho. Umeelewa sijui mzee?
Sawa. Nimeshaipata pete yangu. Ila nakupa salamu uzifikishe kwa rafiki yako. Ile pete aliyokuwa nayo yeye, mwambie haina haja tena kuirudisha kwangu, maana ishafanya kazi ambayo nataka kuifanya.
Naomba unielewe. Naomba unisikilize tena kwa umakini wa hali ya juu. Unavyoniona hapa, nilikuja kwa ajili ya kukupambania wewe. Nilikuwa sijakujua vizuri bado, lakini nishakuona macho yako, nishakutazama sura yako, nishakufahamu vizuri. Siwezi kufanya ujinga kama huo tena, nikutoe nje eh? Moses, nasemaje? Naenda pale kwa polisi na nikishafika pale naenda kufungua jarada kwa ajili yangu mimi na huyu mwanamke, yaani kwamba anilipe mtoto wangu. Sijui umenielewa? Naenda kufungua jarada pale, huyu mwanamke anauzaje hela asiponipa mtoto wangu. Afande, yule mwanamke aliyokuwa kule ndani kule, afande, ni kwamba nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuweza kumsaidia, ila kitu ambacho nimekutana nacho kimenikumbusha machungu. Yule mwanamke nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu nikupe story kidogo afande, ni kwamba yule mwanamke alikuwa ganesi.
Dhamira ya kuchukua pete ile ili apate utajiri na amveshe mtu ambaye anayempenda. Ana mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye, alofanya mpaka amemfukuza mke wake wa ndoa. Nimegundua kwamba anampenda sana kuliko mke wake, hivyo imenibidi nitumie njia hiyo hiyo. Hivi ninavyoongea na wewe, huyo mwanamke amekufa.
Aje! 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 Wengamwe. Kumbe mambo yenyewe unayaweza kweli eh. Mwa kama nikaja kama tunafanya mchezo wa video, labda chukua pete kamveshe yule kule mchezo utapata utajiri. Kumbe hadi kuwa unaua kweli mzee wangu. Sasa ile kakukosea nini? Nikuulize tukakukosea nini? Kwa sababu yule mdada aliweza kumng'ang'ania bwana Kisofa. Oh, mume wangu, mume wangu. Lakini sio mmewe na wala Kisofa hakuwahi kumpenda yule. Anampenda mkewe kweli kweli. Na ndio maana akawa anakwenda kwa mke wake kwenda kumwomba radhi bwana mama mkwe. Mama mkwe siku moja sasa kamtoa mbio. Umeelewa sijui? Sasa wewe unaenda kumuua mtu ambaye simpenda. Mbona roho hiyo babangu? Kwani unakuwa na roho katili mzee?
Unapaswa kuniamini mimi. Yule ndo anayempenda kuliko mke wake wa ndoa. Hivyo basi sihitaji maswali.
Sasa huyu mganga mchawi kafara zake atoa kuku mbuzi. Yanatoaje mtu ambaye hata hajui familia yake, hajui kitovu chake kimezindikwa wapi jamani? Na Kisofa mwenyewe hajui. Lakini kama amekufa mbona Kisofa hajanipigia simu?
Amekufa kweli yule dada. Sasa ngojeni jiwai kabla hajaniwahi huyu jamaa anaweza hata kaenda kuta polisi, mambo yakawa mengi, nikaenda kufungwa na mimi mwenyewe kukata siwezi. Je, nikiona chizi nikiona. Chumvi kaka, Chumvi uko wapi?
Ataji huyu Kisofa. Chongo.
Yule mwanamke amekufa juu.
Nimeanza kupata taarifa kabla ya kunipa taarifa. Amekufa kweli? Nakuja, kuna kitu nishakihisi, nakuja.
Unakuja?
Mwanangu nakuja.
Lakini baada ya mke wangu kupata ujauzito nikampeleka kwenye ile hospitali kwenda kujifungua. Ila kilichokuja kutokea ni kwamba yule mwanamke alikuja kunifuata akaniambia kwamba mtoto wako amefariki. Alafu vile vile mtoto wako ni mlemavu wa ngozi. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa pili, nikija kupata hizo taarifa ya kwamba yule mwanamke alimchukua mtoto wangu na kaondoka naye, ni kwamba alikuwa anadanganyia. Kwa kitu ambacho kipo hapo afande, ni kwamba mimi naomba huyo mwanamke tumfungulie kesi nyingine.
Yaani una uhakika na hayo maelezo unayotoa?
Ndio afande, nina uhakika wa 100%.
Na unataka kuniambia uko tayari kwenda mahakamani kwenda kutoa ushirikiano na kutoa ushahidi juu ya hii kesi kulingana na maelezo unayotoa?
Afande, niko tayari kwa 100% yule mbwa aende polisi, ukaende mahakamani, aende gerezani kabisa ndichi huko.
Jamani, jamani, jamani. Bala. Ina maana mke wangu akafungwe.
Mtaalamu, mimi nimeenda, nimefanikiwa kweli kumkuta mke wangu, lakini hayuko hai. Mke wangu amefariki, yani nimemkuta amefariki mke wangu mtaalamu.
Ni sawa, kwa sababu hata unatoka hapa nilikuambia nenda utamuona, lakini haukuniuliza kwamba utamuona ikiwa yuko hai ima amekufa. Hivyo basi unachotakiwa kukifanya, hiyo hiyo maiti yake ibebe uilete hapa kwangu, maana hajafa kama mnavyofikiria nyinyi. Ipo namna ya kuweza kumsaidia na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Kailete maiti yake, mimi nitafanya hiyo kazi.
Mtaalamu, mimi nitawezaje kwenda kuichukua ile maiti pale? Yaani nilikwambia alipofia mke wangu watu kibao. Sasa nitawezaje mtaalamu kwenda kuichukua maiti ya mke wangu?
Kijana, hakuna kinachoshindikana. Yule ni mke wako, hakuna asiyejua na hakuna anaweza kukuzuia usimchukue. Na chengine, unajua uzito wa mke wako na yeye alikuwa anajua uzito wako. Hivyo basi, nenda kaibebe maiti yake ilete hapa.
Sema nini mtaalamu? Baridi, acha nikapambanie.
Afande, mke wangu pale alipo ni mjamzito, tafadhali naomba tumsaidie.
Yaani unataka kuniambia na wewe umekuja hapa kwa ajili ya kutetea uhalifu? Wewe je, unahusika kwenye hiyo kesi mpaka una maslahi nayo kwa ajili ya kuitetea? Hilo tukio ulilofanya ni kosa sio kosa?
Ni sawa, lakini
kama ni sawa, acha sheria ichukue mkondo wake. Sawa sawa. Hapa tunachokisubiria ni faili limeenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na iwapo faili litafika hata leo, manake huyu kesho anafikishwa mahakamani. Na nakuomba kesho saa 6 mchana fika hapa kwa ajili ya kuchukua maelezo kwa ajili ya kuunganisha na hilo faili kwenda kutoa ushahidi mahakamani, ili vitendo kama hivi vikomeshwe. Hata kama ni mke wako, hakuna cha huruma, lazima afungwe.
Unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho.
Sasa unalia nini kama leo? Hebu subiri basi. Tulia kwanza. Tulia basi. Nisikilize kwa makini. Simu yako imenishtua. Tena imenishtua kwa kweli. Lakini sio simu peke yake. Hata yule mzee alitugea pete amenishtua kweli kweli. Kisa kidogo. Namkumbuka ndugu yangu. Ngoja nikusimulie kidogo. Mimi pete ile yule mwanamke wangu nilivyombesha Nancy. Sasa siku naifuata sana, ananiambia kwa pete imepotea. Sijui imevuka tu haieleweki. Mimi nikaona hapa ishakuwa changamoto. Nikaja nikakutana naye mzee, mzee akanikoromea sana. Ilikuwa juzi. Kanikoromea kweli kweli, umeelewa? Mimi nikapeleka salamu kwa mdogo wake, mdogo wake ndo akaenda akapata ile pete, leo kaniletea mdogo wake. Sasa nikasema niipeleke kwa yule mzee, nikagomboke mwalu, sitaki matatizo mie mtoto wa kiume, umeelewa eh? Nikamrudishia pete. Nampelekea pete mzee ananiambiaje? Kwamba yule mwenzako asije akaleta ile pete. Nikajiuliza kwa nini? Oh, mimi tayari nishaifanyia kazi ile pete. Kazi gani? Oh, yule mwanamke ambaye yuko naye pale nyumbani kwake nimemtoa kafara, yani kakamuua. Usilie sasa. Mzalamo, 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 mzalamo. Ashi. Aji, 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 aji. Basi. Ablazizi, Ablazizi usilie, Ablazizi usilie. Labda akubembeleze hivyo kama jitoto kama mtoto dogo. Kitu cha serious wewe unalia yani kama dem mpaka watu wanasikia watu nje huko. Nisikie bana. Nisikie basi kwanza. Tulia. Kwamba kafara aliyoifanya yule mzee ndio sababu ya kufa mwanamke uliyekaa naye hapa kwako. Nikuulize swali tu. Huyu mwanamke unampenda kuliko mkeo? Ongea ukweli, mimi saiba yako usinifiche.
Mimi nasema ukweli kwamba yule mwanamke nimempenda kutoka moyoni. La kwanza jinsi alivyo na mke wangu vitu vile tofauti.
Ndio, japokuwa sijamuona. Yule mke wako naye kama ulibugi, eh?
Usitake kuniambia umeachika.
Shunda, mume wangu kanifukuza. Hivyo nimeamua nije kwako.
Kwa hiyo umeamua kuja hapa alimradi niende kwenu kukuombea msamaha kwa mume wako, au umekuja kwangu kwa misingi ipi?
Mume wangu ameniacha Shunda. Hivyo nimekuja tuishi wote tu hapa hapa.
Ah, leo hii unataka kuishi na mimi. By the way, mimi natumia vumbi almaarufu kama kilemba Mkongo. Je, upo tayari?
Sawa.
Leo hii upo tayari, lakini kwa nini siku zote hizo ulikuwa una ukaidi mkongo wangu? Sawa, nimekuelewa, ila samani sana. Binafsi siwezi kuishi na wewe kwa sababu nina mke wangu, na mwanamke wangu ambaye anaitwa Zai alikuwa nje kikazi kwa Dubai, na hapo kesho atawasili hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nitakuwa naye. Samani kwa hilo.
Kwa hiyo Shunda, siku zote kwa unanichezea tu.
Hapana, mimi sikuwa nikikuchezea, bali tulikuwa tukichezeana. By the way, naitwa Shunda Mshundi ya wana. Unaweza ukarudi kwa mmeo, au kama amekuacha basi unaweza kutafuta danga jingine. Bye bye.
Mtoto kaenda hewani. Anaje fulani hivi mwenyewe kanchanganya, alafu kuna siku mimi nimedonyoa.
Aje? Wewe. Ndio maana kumbe hutaki kunionyesha na kuja pale sasa ukapumzika, kumbe ulikuwa na lengo kuweza kumdonyoa wewe. Sasa mimi nikajua labda pengine utakunisakizia mimi. Kwa hiyo ushamdonyoa kumbe.
Nimemdonyoa na ninavyokwambia kulikuwa kama kuna maua maua yanaanza kutokeza, mara mtoto anataka ndimu. Mara kanituma udongo. Kaniambia leta udongo wa ndimu, leta udongo wa vumbi vumbi, niletee si sukari.
Wewe ulikuwa tayari ushampa ujauzito. Wewe si kitambo, mke wako yule pale yule kashakula midonge ya uzazi. Yaani utasikia tu kaka kijiti, kula vidonge mwisho siku mpaka uzazi hana. Ndio maana muda mrefu mko pale mpati watoto. Lakini huyu alivyokuja imekuwa rahisi kwa sababu wewe unarutubisha vizuri. Haya, mngepata mtoto sasa ingekuwa ipa nani yake ya Mungu?
Juma.
Juma.
Sasa ninavyokuambia wewe rafiki yangu nakuamini, si umethibitisha yule mzee ndo kamuua?
Ndo kasema mwenyewe nimemtaka pale. Wewe nini sasa unataka kwenda?
Ngoja. Nini?
Ah, tulia basi.
Chumvi.
Ah, tulia basi kwanza. Tulia kwanza.
Naomba niache.
Wewe yule mzee moto wa kuotea mbali. Mzee anakaa kwenye mabati pale. Nyumba juu bati yenyewe hakuna haijajengwa vizuri, lakini mvua inanyesha pale maji hayaingii ndani.
Chaje uendi kwa mentali. Mimi ni mentali, mimi muuni wa zamani. Yeye kama najua hivi, mimi najua hivi.
Acha we sio mentali, we chongo. Kazi yako Buguruni pale baba viroba. Unaelewa vizuri eh? Matenga ya nyanya. Umentali moto wapi? Nisikie nikwambie, acha kuleta shobo. Usikimbilie huko kaenda ukafa, bado nakuhitaji mwanangu. Umeshaelewa eh? Ngoja nikushauri.
Je, lita shilingi ngapi?
Lita, muulize sasa pale Bonjo, mpigie Bonjo, mwambie bwana pigi, inauzwaje hiyo lita? Lita atakwambia bwana lita huko bwana mimi nikuchukulia hapo saa nene. Lita sangine 2300 tu 2400.
Ah, sasa hapa naongea kiume ama naongea kama rafiki yako, sababu mimi ndugu yangu. Naomba ukanisaidie tukamuue na yeye.
Umelogwa wewe. Mie natoa ushauri tu, ndio huo ushauri niliokugea. Lakini maamuzi sina. Yaani niseme kakasaidia eti ah wapi we? Haya hajakufa.
Chumvi. Asivyo vipi na tunahakikisha anakufa.
Umesikia baba? We muue. Mimi naenda nyumbani. Hapa nilipo nina sekeseke. Mke wangu nimemwacha bado nampenda. Nafikiri hata nisongea ugali. Leo nikamuue mtu mwingine kule, afuta siku ugali anisongea nani? Sasa nikasongea ugali na mlenda.
Chumvi.
Ah ah. Wewe fanya hivyo baba.
Ngapi na unajua kwa nyumbani kuna msiba. Wanaume wote mmeondoka, mmeniacha mimi peke yangu. Kweli jamani?
Mke wangu, kuna vitu naenda kuvifanya mara moja kwa sababu unaona mambo ya msiba, huwezi kukaa mfukoni bila una hela. Kwa hiyo nimeenda kuweka mambo sawa kwa chumvi nini, mali mambo mengine yakae sawa, lakini hapa jamani, hapa sasa hivi mambo yanaenda.
Samahani sana jamani. Kwa sheria na taratibu nilikuwa naomba nikabidhini mwili wa mke wangu niweze kuondoka nao.
Uko sawa. Yule ni mkeo na sheria zinasema mwene chake mpe. Haya, mzee tu umekuja na nini hapo? Keli au usafiri tuondoka?
Haina haja ya usafiri mzee wangu. Uzito wa mke wangu naujua mimi. Tamweka begani tuondoka naye.
Mgongoni? Ha? Ha? Je, huu mgongo unambeba mtu katika njia gani? Unapita barabara gani? Ha? Umeona wapi? Hata bora kidogo ungesema hata pikipiki. Hey, mgongo kwa mgongo. Ah. Hebu tulia. Ulivyochanganyikiwa wewe na mimi nimechanganyikiwa hivyo hivyo, hatujapishana. Je, umenielewa? Hapa tutafute keli, tuchukue maiti tupeleke nyumbani kwako, ni sahihi. Na mimi nikapajui kwamba nyumbani kwako ni hapa. Umeona bwana, taratibu zile ziendelee.
Sikiza niwaambieni kitu kimoja. Msichokijua mke wangu mimi hajafa kikawaida, kafa kimazingara. Na naamini mke wangu kunakompeleka atakuwa hai.
Huyu mke wangu kaongopea vibaya huyu. Huyu. Hao wanadanganywa hawa na wale watu wa mtandaoni, Insta, TikTok, waganga hao mnadanganya nyinyi. Hajafa. Hajafa kweli, kweli.
Habari zenu jamani. Kwa taarifa iliyokuwepo mpaka hivi naongea na nyinyi, mzee Kilonga amefariki tena kwa kuchomwa moto.
Amechomwa moto?
Ndio, amechomwa moto tena kwenye eneo lake ambao anafanyia kazi zake za uganga. Na hivi ninavyowaambia watu wamejaa hivi hivi.
Hapo nakwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani ni ushindi ndio. Maji haya. Weupe. Ya maji si ya mtoni haya.
Mume wangu, hizi taarifa zilizoletwa hapa, wewe ndio unahusika juu ya kifo cha Kilonga, si ndio? Maana kwa herufi ya hiki kidumu na uondokaji wako na urudi wako inaonyesha dhahiri shahiri umehusika mume wangu.
Mke wangu, mimi acha nikwambie ukweli. Unajua kuficha ficha vitu nini dhambi. Unaona bwana, mimi siwezi kuongea uongo. Uongo dhambi. Sawa? Mimi naongea ukweli. Nimeenda kumpiga kibiriti yule mchana kweupe. Ila unaambiwaje? Dawa ya moto ni moto. Unaona bwana? Yule ni haki yake kuwashwa moto. Ni haki yake kufa kikatili kama vile. Kwa hiyo mke wangu, hapa mambo yashakuwa mengi na watu unaona kama hivyo wapo hai hai, wapo juu. Nyamaza. Ukifeli katika kunyamaza, ukiwa una koo na kuisha mimi nakamatwa, utabaki peke yako, utakuwa na maisha magumu. Nini utanyanyasika na familia, ndugu na jamaa, utadharaulika. Bora nibaki nikupiganie kupata pata pona yako. Nyamaza.
Lakini mume wangu, kwa nini umeyafanya haya yote?
Ndo shida. Je, wapi hujanielewa? Dawa ya ubaya, ubaya ubayani.
Chachandu, chachandue, chachandu, chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa Anasema mwisho wa ubaya aibu na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo.